Kuhama kule upande wa Forodhani kwa sababu ni upepo mkali, na upepo wa kule unakuwa ni mawimbi makubwa, kwa sababu huwezi ukaweka chombo chochote. Ni sasa kama unaweka, ni sasa kama chombo unakivunja.
Afisa uchumi, uhusiano, habari na utalii amewataka wananchi kufuata kanuni na sheria zilizowekwa nchini ili kuweza kuleta maendeleo katika jamii. Akizungumza na KTV, Bwana Hassan Haji Chumni ameeleza kutokana na watu wanaofanya utalii katika fukwe za bahari bila ya kufuata sheria wamehamishwa mpaka kufuata maelekezo ya leseni na kuhamishwa maeneo ya fukwe, kwani nyumba hizo zipo karibu na Ikulu.
Floating restaurant ni restaurant ambayo inaelea kwenye bahari, na kwa mujibu wa kanuni zetu na taratibu za Kamisheni ya Utalii hawajafikia viwango vya kutoa huduma, na ilibidi tufike pale kutokana na malalamiko tuliyoyapata. Kwanza, wameweka kile chombo chao pale karibu na Ikulu, na pale haparuhusiwi kuweka vyombo kama vile. Alafu la pili, wanafanya biashara kinyume na utaratibu na sheria, kwa sababu kwa mujibu wa Kamisheni ya Utalii kuna taratibu ambazo walitakiwa kuzifuata, lakini hizo taratibu bado hazijakamilika, na tulipowauliza leseni ya Kamisheni ya Utalii wakashindwa kutupa, na walichotupa wao ni leseni kutoka ZMA. Sasa Kamisheni ya Utalii haina pingamizi yoyote na ZMA, kwa sababu ZMA wao wanatoa leseni kwa mujibu wa sheria ya kile chombo kuelea baharini na sio kutoa huduma za kitalii kama wanavyofanya wao. Sasa Kamisheni ya Utalii ikatoa agizo rasmi kuwa wasimamishe huduma kwa watalii mpaka watakapopata leseni ya Kamisheni ya Utalii, na hiyo hawatoweza kuipata mpaka wafuate zile taratibu za kisheria ambazo zitawaruhusu kufanya biashara ya kitalii. Na Kamisheni ya Utalii haina tatizo lolote, kwa sababu sisi kwa kawaida tunataka wananchi waingie kwenye biashara ya utalii, lakini waingie kwa mujibu wa sheria. Wananchi wafuate sheria na taratibu zilizowekwa na nchi ili maendeleo yapatikane kwa wote, kwa sababu bila kufuata sheria wao wenyewe watakuwa wanapata vikwazo na hasara, kwa sababu kwa mfano yule analalamika ana booking za mwezi mzima mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa Disemba, lakini sasa anafanya biashara kinyume na sheria. Sasa ile itakuwa inamtia hasara yeye mwenyewe, na litakapotokezea tatizo serikali ndio itawajibika kwa lile tatizo ambalo limetokezea. Sasa ili kujikinga na matatizo yao yote, ni vyema kufuata sheria na taratibu za nchi.
KTV ilipata kuzungumza na wahusika wa eneo hilo Dreamer Island, na walikuwa na haya ya kusema.
Leseni yetu inaturuhusu kwamba tunaweza kukaa Forodhani na kukaa pale upande wa Shangani. Lakini sasa cha kushangaa sijui inakuwa vipi, kwa sababu kama tuseme ni karibu na Ikulu, kuna boti nyingi zinaingia za kigeni, kama kuna yachi tofauti zinapaki pale ambao huwezi ukaona ndani, na zinakuja na wageni na zinakaa siku mbili siku tatu pale. Lakini zile kwa nini haziulizwi, isipokuwa sisi wenyewe ambao ni wazalendo ambao tunajaribu kushughulikia hili swala kwa pamoja na kuboresha utalii wetu wa Kizanzibari na wa kinyumbani. Lakini kwani tuangaliwe na sisi, kwani tusiangaliwe kwa pamoja sote? Tunashukuru tumefuata sheria vile vile, tumepata leseni ambayo inatuwezesha tukae pale, ambayo na leseni yetu imetoka ZMA ambayo ni international, ni Tanzania nzima inajulikana kwamba hii huwezi ukapewa leseni kabla ukaguzi kupita. Kwa hiyo umepita ukaguzi, tukapewa leseni, tukajaribu kufuatilia na mambo mengine kama hapa utalii tumeapply leseni yetu ya utalii na vigezo vingi vimepita, kwa sababu walikuja wakaguzi aina tofauti na wote tunashukuru Mungu hawajawa na pingele yoyote, pingamizi yoyote kuhusu hili swala. Na kweli tumeapply leseni hapa na katika process zinazoendelea tukaambiwa kweli process zimekamilika. Kwa hiyo tukapewa namba ya account ya benki tukalipe kule, ambao kuna maanisha unapopewa kitu kama ni account number ukalipe, na maanisha zile process zimeshatimia tayari.
Zile nyumba zetu pale ziko mbili ambazo zina mkahawa na zina vyumba vitatu, moja na vyumba viwili na moja ina chumba kimoja. Zinapokuja season za upepo ambao unatokea pande za kaskazi, lazima watu waondoke wakimbie, hata vyombo vikubwa. Tunatoka pale tunakaa Shangani kwa kujihami na uharibifu, na serikali yenyewe vile vile inafahamu, kwa sababu kushatokea damage tofauti pale Forodhani. Hata hizo boti kubwa ambazo zina strong nanga zinakata, zinakuja kuamba na vikuta na zinaathiri na boti ndogo, na timu nyingine uharibifu mkubwa unatokezea. Kwa hiyo kujikinga na hali ile, kabla ya kipindi kile watu huwa wanatoka pale na vyombo wanaegesha maeneo ya Shangani.
Sisi tuko jirani ya kambi ya KM, yani pala manuari, na wenyewe wamejitambulisha kwamba hii manuari ni sawa sana kambi nzima ya kijeshi, na wanazingatia. Na wao walipofanya interview na wavuvi wote walitoa maelekezo vyombo vitakavyokuja pale, maeneo gani yaegeshe na maeneo gani yasiegeshe. Hata hivyo vibanda vyetu pia wametoa maelekezo wapi vikae. Kurudi kule Forodhani sasa na kutuambia kwamba sasa nendeni kavivunjeni hivi vyombo, kwa sababu huwezi kujua upepo utavuma usiku, huwezi kujua utavuma alfajiri, wala huwezi na unapovuma upepo huwezi kujihami, utataka kukoa yako wewe. Serikali ninachoiomba ikae tena chini, ituangalie sasa kwa jicho la huruma kulingana na huu mradi wetu ulivyo. Kama kuna kasoro yoyote wanaoiona kwetu sisi, wanaweza kutupa maelekezo juu ya mradi wetu, au kuna wasiwasi wowote juu ya mradi wetu, wakatupa mwongozo, kwa sababu tayari tushakaa na vyombo vikubwa kama hivyo vya kamati ya usalama ambavyo wanamuona kuona hapa na kule, wakatupa ushauri wao, nini tufanye, nini tusifanye. Lakini kukaa kwetu pale sisi hatumaanishi kama tumevunja labda sheria au vipi. Tumekaa pale kwa kujinomba tu ile, tumekaa pale kwa kujihami. Wao waje katika kipindi kile cha upepo waone yale maboti makubwa kama hayo masi basi, hayo Masi Express, namna gani anavyopata vishindo mpaka timu nyingine anakata nanga. Yanakuja kuamba pale Forodhani. Nadhani mshaona si mara moja si mara mbili. Na kunatokea kama jana, mwaka jana zimeharibika boti karibuni 8 kwa mpigo, mpaka mashine zimezama pale pale, nyavu, kila kitu, hasara kubwa. Hicho ndio kitu ambacho sisi kilichotufanya tutoke hapa twende pale. Hatujavunja amri ya mkuu wa mkoa, tunamheshimu.